Komanda, mambo.
Sijui kama uko na mke wako wewe na watoto wako.
Pia mimi sijui.
Are you married?
Auntie, am I married?
Nimeuliza waziri akasema hujaoa. Ni kweli?
Hapana.
Ama pengine umeoa?
Eh.
Are you married?
Ama uliza tu Ruto.
Ameoa.
Si ndio?
You are a liar.
Ati nimeoa na ulikataa kunipea hata chalini wako.
Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Auntie, mimi nilikuwa nataka msichana Mmeru.
Nilikuwa nimesema kama wasichana wa Meru hawapatikani, nitaka nimpeleke huko Rift Valley nimtafutie bibi.
Rift Valley county gani specifically?
Trans Nzoia.
Trans Nzoia, kwani mnataka nioe sistangu?
Uasin Gishu County.
Atembee.
Au mademo Uasin Gishu na mambio zao watanitoroka, mimi sitaki. Na kama hakuna mtu mwenye ako tayari, mimi nitangoja tu.
Usikae sana.
Na kama hataki aende akae peke yake.
What are you saying?
Siko namna hiyo.
Riggy G, hiyo ndo advice unaweza pea mtu.
Wewe ukisikia hutaki kuoa mama, mkae na yeye, kaa peke yako ukiwa single. Jesus Christ. Kuna mtu anakuuliza, akae peke yake.
Naona tu hata heri nitafute mwanaume mwenzangu, juu hata mademu sasa wamekuwa wakora.
Hiyo ni ujinga na utoto.
If I decide to release this vertical one on you.
Kwani sasa mnanitakia nini na ni life yangu?
Hao wasichana wetu wote warembo wataolewa na nani mkisema wanaume wawe wanaume?
Wataolewa na hao wanaume wamebaki.
Hiyo ni maneno, kama itawezekana mpeleke huko kwa wazungu. Hao wazungu wasituletee hiyo maneno hapa. Hii wazungu ndio tuliwafukuza hapa, walikuwa wamechukua mashamba yetu. Na ndio sisi tumekataa. Hii maneno ilikuwa imeletwa pale kotini. Mwanaume akioa mwanaume mwingine wataabiana nini?
Mnanikazia hivi na hata imeandikwa kwa Biblia, ama niwaonyeshe?
Hiyo Biblia tupa. Funga nayo mandasi.